Leo hii siku ya Jumatano ya tarehe 31 ya mwezi huu wa 7 Julai mwaka 2024, nyota wa muziki kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Marioo ameendelea kuifanyia promotion albamu yake mpya ambayo anatarajiwa kutoka siku za hivi karibuni. Na kama wewe ni moja kati ya watu ambao wanamfuatilia Marioo kwa ukaribu kupitia kwenye peji zake za mitandao mbalimbali ya kijamii, bila shaka itakuwa unafahamu hilo kwamba hivi karibuni Marioo anatarajia kuweza kuachia albamu yake mpya, na kwa kiasi kikubwa amekuwa akifanyia promotion kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kuzidi kuweka attention mashabiki wake, na pale ambapo ataweza kuiachia iweze kuwa na mapokezi makubwa. Na hadi hivi sasa kupitia kwenye albamu yake ambayo tayari imeshakamilika kwa 100%, kuna baadhi ya nyimbo ambazo tayari ameshazeka wazi na kusema kwamba zitakuwepo kwenye album. Na moja kati ya wimbo ambao tayari ameshaweka wazi na kusema kwamba utakuwepo kwenye album ni wimbo wa Happy Birthday. Na Marioo aliweza kuonjesha pia mashabiki wake kionjo cha wimbo wa Happy Birthday kipindi ambacho mpenzi wake Paula wakati alipokuwa akisherehekea birthday yake. Na mimi nitakuwa tayari umeshaweza kusikiliza wimbo wa Happy Birthday jinsi ambavyo na sound. Ni wimbo classic, na kama Marioo ambavyo anasema itakuwa ni moja kati ya wimbo ambao unapatikana kwenye album yake mpya. Sasa siku ya leo tarehe 31, kabla ya kutoka kwa album mpya kutoka kwa Marioo, Marioo ameweza kuonjesha kionjo chingine cha wimbo wake mpya, na wimbo huo itakuwa ni wimbo ambao unapatikana kwenye album yake mpya, na wimbo huo itakuwa unafahamika kwa jina la iPhone User, kwa maana ya watumiaji wa iPhone. Ni ngoma fulani ya mapiano, na kama hujapata nafasi ya kuweza kuisikiliza jinsi ambavyo ina sound, basi unaweza kuingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Marioo na kwenda kuisikiliza ngoma hii ambayo inafahamika kwa jina la iPhone User, jinsi ambavyo ina sound, na ni ngoma fulani hivi ambayo ukiisikiliza inaweza kukupa energy na vibe ya kutosha. Na kwa mujibu wa Marioo, wakati ambapo alipokuwa akionjesha kionjo hichi kwa mashabiki wake, amesema kwamba ngoma hii itakuwa ni track list namba 10 kwenye albamu yake mpya, na kwa hiyo watu wakae tayari kwa ajili ya kuweza kuipokea albamu yake, kwa sababu itakuwa na ngoma nyingi ambazo itakuwa ni kali, zikiwemo ngoma zenye miondoko ya mapiano, lakini bila kusahau pia ngoma zenye ladha muziki kutoka Tanzania kwa maana Bongo Flava na nyinginezo. Na wakati ambapo Marioo alipokuwa ametambulisha hichi kionjo cha wimbo wake wa iPhone User, kuna watu wengi sana ambao wamekuja kuweka comment zao hapa. Jaifa amekuja kucomment hapa kwenye hii posti na kuweka emoji nyingi za moto, na huyu mwingine amekuja kuandika na kucomment, sasa tumepata ngoma ya kwenda kumfunika Mondi mwanzo mwisho, alafu akaweka emoji nyingi za kucheka na mwisho akamalizia kumtagi Marioo TZ. Huyu mwingine amekuja kuandika na kucomment, itabidi Marioo utoe na Tecno User, maana sisi wengine iPhone hatujawahi hata kuishika, alafu akaweka emoji nyingi za moto hapa. Huyu mwingine amekuja kuandika na kucomment, ubaya ubwela, watumiaji wa iPhone tukutane hapa na tuenjoy na goma letu, alafu mwisho akamalizia kuweka emoji za kucheka pamoja na emoji za moto. Hizo ni baadhi ya comment ambazo wengi wamekuja kucomment na wengine wakionyesha ni wazi kwamba na hamu kubwa sana ya kuipata album ya Marioo ambayo inatarajiwa kutoka siku za hivi karibuni. Kwa taarifa mbalimbali endelea kusalia nasi, endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kujipatia taarifa za kimichezo na burudani kila siku na kila wakati.